Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ebeneza Nelson kutoka Soma Biblia. Leo nimekuja na habari njema ya kitabu kinachoitwa Mtoto wa Amani. Hii ni simulizi ya kweli na ya kusisimua ambayo imeandikwa na mwandishi Don Richardson, ambayo katika miaka ya 60 yeye pamoja na mkewe Carol walipeleka Injili katika jamii ya Wasawi huko New Guinea. Katika simulizi hili utapata kufahamu na kuona maisha walioishi jamii ya Wasawi, desturi na tamaduni walizokuwa nazo, wingu la upagani lililokuwa katika maisha yao, katika jamii yao, ambapo walikuwa wamegubikwa na tamaduni ya kula nyama za watu. Katika kitabu hiki utapata kufahamu namna mwandishi ambavyo aliweza kuwasaidia watu hawa. Ametushirikisha namna ambavyo aliweza kuwasaidia Wasawi. Katika kitabu hiki pia tutapata kuona nyakati ngumu na nyakati za furaha ambazo mwandishi alizipitia wakati wa kuifanya shughuli hii ya kuipeleka Injili ya Yesu Kristo. Ilifika wakati ambapo mwandishi alimuuliza Mungu ya kwamba kwa nini alimpeleka katika jamii ya Wasawi na kama kweli angeweza kuifikisha Injili kwa watu hawa. Utafurahi kuona katika kitabu hiki namna ambavyo Mungu alimtumia mwandishi, Mungu alivyomtia nguvu, alivyompa ujasiri, alivyomuondoa hofu mwandishi huyu na kuweza kuifikisha Injili kwa kupitia ujumbe wa mtoto wa amani ambaye ni Yesu Kristo. Na pia utapata kuona maisha baada ya Wasawi kuipokea Injili ya Yesu Kristo yalikuwaje. Naam, ndugu mtazamaji, kitabu hiki ni msaada mzuri kwa wale wote ambao wamepewa jukumu, wamepewa wito wa kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa mataifa, kama tulivyoagizwa na Yesu Kristo mwenyewe kutoka katika Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 unaosema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Naam, ninaamini ya kwamba kitabu hiki kitakuwa ni msaada mzuri kwako wewe ambaye umepewa jukumu, ambaye umepewa wito wa kuipeleka Injili kwa mataifa. Ninaamini ya kwamba kupitia kitabu hiki utapata kujifunza milima na mabonde ambayo ameipitia mwandishi katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo. Na ninaamini pia kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa jina la Yesu Kristo, Mungu atakufanikisha katika shughuli yako ya kuipeleka Injili ya Yesu Kristo. Kitabu hiki kimegawanyika katika sura tatu. Ya kwanza ikiwa ni Ulimwengu wa Wasawi, sura ya pili inaitwa Dunia Zikutanapo, na sura ya tatu inaitwa Dunia Yabadilishwa. Kitabu hiki kina jumla ya kurasa 277 na kinapatikana katika maduka yetu yote ya Soma Biblia, na pia kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.somabiblia.or.tz. Kinapatikana kwa bei ya shilingi 7,000 tu. Mungu akubariki sana na karibu tena.